Burka muko asiyekuwako na lake, atakayejitangaza kama Raila shida ni ya atajipa. Haya, tuendelee hivyo. Sasa hii serikali ni serikali ya wananchi, sio serikali ya mtu binafsi wala clan moja. Hii ni serikali ya wananchi wa Tana River. Muko na sisi, tujenge pamoja. Faya mtamjenga tayari, muko pamoja. Haya, sawa. Sisi tunasema Team Tokuma tulikuja pamoja kuhakikisha ya kwamba hii kiti tumewalegeshea jamii ya Irdida na Baretuma, ikiwemo community wengine wote bila mapendeleo. Tutahakikisha mumefurahikia hii serikali. Muko tayari? Muko tayari? Hatuko tayari rasilimali yetu ipelekwe kwengine. Kaunti zingine zinafaidika na pesa za Tana River. Hatuko tayari pesa zetu kupelekwa Malindi, Kilifi. Wamama wetu wanateseka hapa, usiku wanabebwa wakipelekwa mahospitali, wakati pesa ile ile tulipewa. Muko tayari pesa yetu ichezewe? Serikali ya haki na ukweli ndio hii. Burka itahakikisha imefanya mambo na haina mambo ya hivi hivi. Hata ukajitangaza mara ngapi. Raila alijitangaza. Je, alikuwa president? Alikuwa? Si ni hivyo hivyo, tumemzoea. Kwa hivyo sisi inshallah tuko na Burka, serikali rasmi tutawapatia wakati wazee wetu wa Orma na Wardei na wengine wote wamekutana, inshallah inaitwa all inclusive. Ile ya briefcase ya mtu mmoja, sisi tumekuja tukawatoa kwa hiyo shida. Hatutakubali nyinyi rasilimali yenu ipelekwe kaunti yoyote. Kazi ya Tana River itafanywa na nyinyi wamama na wanaume na vijana. Muko tayari? Muko tayari? Kura mko nazo? Hiyo ndio silaha. Muhakikishe sisi bila kupenda hivi wala hivi, rais wetu tunajua ni nani nani nani. Haya, jamaa wa Azimio juzi hata appointment alikoseshwa, anaambiwa wewe fuata mimi Kilifi. Huyu ni mtu wa kusikizwa. Hatuwezi poteza wakati sisi. Hii kitu ni yetu. Allah amerahisisha, ametufanya sisi tukakuwa mandugu, tukashirikiana, tukapatana. Wazee wetu ile kauli waliotuambia tukawasikia na tunawashukuru sana wazee, tunawaheshimu. Ile declaration yenu hiyo ndio mwisho. Wale bandia watajipanga, sawa. Tuhakikishe tumesimama vizuri, tulete serikali. Unasemaje? Mambo iko sawa? Kuna mahali mnasema mko na shaka na hii serikali?